Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu tena dimbani. Karibu kunako Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Lakini wacha nikuambie tu ya kwamba hakika kwa lugha nyepesi bwana, unaweza kusema kwamba kimenuka katika mitaa ya Twiga na Jangwani katika kambi yao kwa Avic Town. Yanga bwana wanajiimarisha kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, mbele yako ni kikosi cha Yanga kikiwa bwana kinapasha. Huyo ni Farid Musa Malik akiwa na kula jim bwana, ndio Abubakar Salum Showboy, mwite Babu Kaju. Miongoni mwa sifa ambazo Yanga wako nazo ni naweza kusema bwana ni fitness yao iko juu sana. Yanga wanaweza kucheza dakika 90 alafu unaona kama vile hawajachoka. Ndiyo bwana Khalid Aucho huyo amempisha Kennedy Musonda. Wote hao wanaweka mili yao sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wanajivunia ndio hivyo, kama nilivyokuambia kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu dakika 90 alafu kaona bado wako na moto ule ule. Ikumbukwe siku chache tu ndizo ambazo zimesalia kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika pale Rwanda, Yanga dhidi El Merreikh kutoka pale Sudani. El Merreikh wao wamechagua uwanja wa Rwanda kuwa uwanja wao wa nyumbani, lakini Yanga bwana, vyombo mbalimbali vinaripoti ya kwamba Yanga inaonekana na faida kubwa sana kwa sababu mashabiki pia wa Rwanda wanaonekana pia baadhi yao wako tayari kuisapoti timu ya Yanga, timu ambayo inatoka karibu na wao. Tanzania na Rwanda si mbali sana, kwa hivyo Yanga unaweza kusema kama vile wana faida sasa mechi zote mbili kama wako nyumbani. Hii mechi ya kwanza tarehe 16 na hata ile ya marejeano ambayo inatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ndio ni kikosi cha Yanga hiko ambacho nakiona Hafiz Monta Konkon ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawaona, lakini Kwasi Tohora yao Crispin Ngushi huyo na dredi zake msokoto anapata kuonekana vizuri. Ibrahim Abdullah Bacca ndio hatari kweli kweli. Yes, Ibrahim Abdullah Bacca wako tayari bwana hao kuhakikisha kwamba wanawakilisha vyema bendera ya taifa ya Tanzania. Timu ya Yanga bwana ikishinda basi jua Tanzania imeshinda, maana mashindano haya bwana watu ndo wakati wanasema uzalendo na vitu kama hivyo, maana Yanga hapa sasa bwana wanawakilisha taifa. Yes, GZ Ducapel Moloko, yes wa Kongo wengi hupenda kumuita hivyo. Morocco huyo bwana ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu sana akiwa anatokea pembeni. Ni hatari kweli kweli, amepiga kiduku kile mfano wa jogoo. Yote hii ni kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya El Merreikh kutoka pale Sudan. Kibwana Shomari, a boy from Morogoro, naye anajiweka vizuri kuhakikisha ya kwamba anaendelea kuwa fiti ili apeperushe vyema bendera ya Yanga na bendera ya taifa ya Tanzania. Kwa mbali Nickson Kibabage bwana akiwa anaonekana na yeye anafanya mazoezi vizuri kabisa, bila kusahau bwana nikukumbushe tu ya kwamba taarifa rasmi ya Yanga ni kwamba wamejaza mabasi 35 kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo bwana Ali Shaban Kamwe amesema bwana, mpaka sasa mabasi 35 kwa taifa zima, yani Morogoro, Dar es Salaam, Shinyanga, Geita, Kahama, Mwanza na kwengineko huko, mabasi jumla ni 35 yamejaa kuwapeleka wananchi kushuhudia mchezo wao wa kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na hii ni Data Sports. Data Sports no bla bla. Asante, naendelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine bwana. Sisi tunakupa kile kilicho bora zaidi. Nikwambie tu endelea kuenjoy mazoezi ya wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli huyo akiwa anashusha maji bwana, koho lake aliweke sawa. Ndio Kwasi Atohola yao alikuwa na Pacome Zouzoua. Yes, mimi ni kuache kidogo uenjoy mazoezi ya Yanga, naendelea pia kufuatilia Data Sports. Kwa maana Data Sports no bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.